Wakazi wa eneo la Magomeni Kota wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam wamefanya ibada maalum kwa ajili ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Rais Dr. John Magufuli ili aweze kutekeleza azma yake ya kukamilisha ujenzi wa makazi ya eneo la Magomeni Kota na hatimaye kuwakabidhi. Akizungumza katika ibada hiyo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amewapongeza wakazi hao kwa hatua hiyo na kuahidi ushirikiano wake akiwa msaidizi wa Rais Magufuli wilayani humo. Tujiunge na Gania Jumbe kwa taarifa zaidi.
Baada ya dhiki faraja ni msemo wa Kiswahili ambao unadhihirika kwa wakazi hawa wa eneo la Magomeni Kota ambao waliondolewa katika makazi yao na sasa wakala wa majengo nchini TBA wapo katika ujenzi wa makazi mapya katika eneo hili. Ahadi ya Rais John Magufuli kwa wakazi hawa 644 waliokuwa wakiishi Magomeni Kota ya kuwakabidhi tena makazi yao pindi yatakapokamilika imewagusa na kuamua kufanya ibada maalumu kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kufanikisha azma hiyo. Viongozi mbalimbali wa dini walikuwepo katika eneo hili kwa ajili ya ibada hiyo.
Ili ukamsaidie, ukampe maarifa zaidi na hekima zote ulizowapa wafalme tuliowasikia kwenye Biblia, wakaongoza kwa ujasiri kama Daudi.
Tunakwenda kumfunga yule adui shetani na roho zote ambazo zipo kinyume na mtumishi wako rais wetu John Magufuli.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze mja wake aliyepewa dhima kubwa na wananchi wake juu ya kuwaongoza katika usimamizi wa nchi yao. Mwenyezi Mungu amuwezeshe katika kila ambalo yeye linamridhia.
Tunakuomba, tumeinua mikono yetu juu, tunakubembeleza, mjalie rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu mjaliwe awe na huruma.
Awali mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi alifika katika eneo hili na kuahidi kusimamia kwa ukamilifu maagizo ya Rais Magufuli ili kuhakikisha ujenzi wa makazi hayo unakamilika kama ilivyokusudiwa.
Tutapambana kuhakikisha kwamba yale aliyoyaagiza Mheshimiwa Rais na yale anayokusudia kuyafanya, sisi kama wasaidizi wake tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunayasimamia na yanatekelezwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TBA Elius Mwakalinga amesema wakazi wa eneo hili wanaweza kupata ajira endapo wataendana na kasi ya ujenzi huo kwa sababu wana muda mfupi wa kukamilisha makazi hayo.
Kwa sababu sisi tunataka kwenda kwa kasi, yeye akiendelea kutuzuia kwa vyovyote vile, ndugu zangu, hatutafika hilo lengo tunalolitarajia, halitafika. Sisi tunataka ndani ya miezi 12 hapa nyumba ziwe zimeshaanza kukaliwa. Kwa hiyo tusingependa mtu mwingine anatuvuta shati nyuma.
Wakazi hao pia wameahidi kumkabidhi mkuu wa wilaya ya Kinondoni mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera, huku wakazi wa Temeke wakitoa shilingi 200,000. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.